Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo, kwani kikao hiki ni muhimu kwa mustakabali wa nchi yetu, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2020. Kipekee niwashukuru kwa kuitikia wito na kuhudhuria kikao hiki ambacho ni mahususi kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali za mchakato wa uchaguzi na kujadiliana namna bora ya kufanikisha uchaguzi wa mwaka huu. Karibuni sana. Napenda nitumie fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa namna ambavyo mmekuwa mkitoa ushirikiano kwa tume wakati wote inapohitajika, na mtakumbuka kwamba kipindi cha uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura tulikutana kama hivi leo na tume ilifanikiwa kuvuka malengo ya uandikishaji. Niwaombe muendelee kutoa ushirikiano huo wakati wote katika kipindi hiki ili malengo ya kufanikisha uchaguzi yatimie. Tume inaamini kuwa mafanikio ya uchaguzi wa mwaka huu yanatokana na ushiriki wenu, kwa kuwa mnawakilisha kundi kubwa katika jamii na wote mnafahamu kuwa jamii mnayoiwakilisha inajumuisha wadau wakuu wa uchaguzi wakiwemo wagombea na wapiga kura. Ndugu wadau, bila shaka mtakumbuka kuwa kabla ya kuanza kwa mchakato wowote wa uchaguzi, tume imekuwa ikikutana nanyi kwa ajili ya kuwapa taarifa na kujadiliana kwa pamoja. Katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020, na kama nilivyosema hapo awali, tume ilikutana nanyi kwa mara ya kwanza wakati wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura lililofanyika kuanzia tarehe 18 Julai 2019 na kukamilika tarehe 20 Juni mwaka 2020. Mafanikio ya zoezi hilo kwa kiasi kikubwa yalitokana na ushiriki wenu katika kuhamasisha watu kujitokeza kwa wingi kujiandikisha au kuboresha taarifa zao katika daftari hilo. Tume inawapongeza sana. Ndugu wadau, pamoja na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambao umeweza kufanikiwa na kuandikisha jumla ya wapiga kura wapatao 29,188,347, tume imefanya maandalizi mengine muhimu kama vile marekebisho ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020 na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa kwa maana ya uchaguzi wa madiwani za mwaka 2020. Aidha, tume kwa kushirikiana na serikali na vyama vya siasa waliandaa maadili ya uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani ya mwaka 2020. Maandalizi mengine ambayo yamefanywa na tume hadi hivi sasa ni manunuzi ya vifaa na uchapishaji wa nyaraka mbalimbali zikiwemo fomu, maelekezo kwa watendaji wa uchaguzi na maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea. Pia tume imeandaa miongozo ya elimu ya mpiga kura na mwongozo wa watazamaji wa uchaguzi. Hatua nyingine muhimu ambayo tume imekamilisha ni mafunzo ya watendaji wa uchaguzi wakiwemo waratibu wa uchaguzi wa mikoa, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, maafisa wa halmashauri wa uchaguzi na maafisa TEHAMA. Mafunzo yaliyobaki hivi sasa ni ya watendaji wa vituo ambavyo vitatumika kupigia kura ambayo yatafanyika siku chache kabla ya siku ya uchaguzi, na tayari halmashauri mbalimbali kwa upande wa Tanzania bara na baadhi na wilaya kule upande wa Zanzibar zimeanza mchakato wa kuwapata watendaji hao wa vituo vya kupigia kura. Ndugu wadau, kama mnavyokumbuka, tarehe 25 Agosti mwaka huu tume ilifanya uteuzi wa wagombea wa nafasi ya rais, makamu wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano pamoja na madiwani kwa Tanzania bara. Aidha, katika nafasi ya kiti cha rais na umakamu wa rais, jumla ya wagombea wa vyama 15 ndio walioteuliwa na tume. Katika uteuzi huo, wanawake wawili waliweza kujitokeza kugombea nafasi ya kiti cha rais na wanawake watano walijitokeza kugombea nafasi ya kiti cha makamu wa rais. Ndugu wadau, kwa upande wa elimu ya mpiga kura, tume chini ya kifungu cha 4C cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 Imepewa mamlaka ya kutoa elimu ya mpiga kura nchi nzima, kuratibu na kusimamia asasi zinazotoa elimu hiyo. Kwa sasa tume inaendelea kutoa elimu ya mpiga kura kwa njia mbalimbali, ikiwemo kwa njia ya mikutano ya wadau kama inavyofanya hivi sasa, kutumia vyombo vya habari, machapisho mbalimbali, sanaa, magari ya matangazo, kushiriki matamasha na maonyesho mbalimbali. Tume pia imeshirikisha wadau kwa kutoa vibali vya kutoa elimu ya mpiga kura kwa asasi za kiraia 245 kwa Tanzania bara na asasi za kiraia 7 kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Asasi hizi zilikidhi vigezo vya kupewa vibali na baadhi zimeendelea kutoa elimu ya mpiga kura katika maeneo mbalimbali nchini. Sambamba na hilo, tume imewaruhusu watazamaji wa ndani na nje katika uchaguzi huu wa mwaka 2020, ambapo imetoa vibali kwa asasi za kiraia na taasisi 97 za ndani na vibali kwa makundi 16 ya watazamaji wa nje. Ndugu wadau, ushirikishwaji mwingine wa wadau ni kupitia mawakala wa vyama vya siasa, kwani siku ya uchaguzi vyama vya siasa vimepewa nafasi ya kuweka wakala katika kila kituo cha kupigia kura. Wakala atakuwepo kituoni kwa ajili ya kuangalia taratibu za uchaguzi zinavyoendeshwa na kama zinazingatia sheria, kanuni, taratibu na maelekezo yaliyotolewa na tume. Lengo kubwa ni kulinda maslahi ya chama na wagombea wanaowakilisha. Tayari vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi vimepatiwa orodha ya wapiga kura waliomo katika daftari la kudumu la wapiga kura ili kuwawezesha mawakala kutimiza wajibu wa kuhakiki wapiga kura wanaofika kituoni. Ndugu wadau, katika kipindi hiki tume inaendelea na kuratibu kampeni za uchaguzi ambazo zilianza tarehe 26 Agosti 2020 na zinatarajiwa kukamilika tarehe 27 Oktoba mwaka 2020, na hii ni kwa upande wa Tanzania bara. Aidha, kwa upande wa Tanzania Zanzibar, kampeni zinatarajiwa kuisha tarehe au kumalizika tarehe 26 Oktoba mwaka 2020 ili kupisha upigaji wa kura ya mapema ambao kwa mujibu wa sheria za uchaguzi za Zanzibar zinatoa fursa ya upigaji wa kura za mapema. Na kura hizi za mapema ni zile ambazo zitapigwa na watendaji wale ambao wanashiriki katika shughuli za uchaguzi siku ya kupiga kura, pamoja na wale wanaohusika na swala zima la ulinzi na usalama wakati wa siku ya uchaguzi. Tume imekuwa inasisitiza umuhimu wa vyama vya siasa na wagombea kuzingatia maadili ya uchaguzi katika kampeni zao, ikiwemo kuepuka lugha za kashfa, maneno ya uchochezi yanayotishia usalama wa amani na nchi. Pia kuhakikisha kwamba wanaepuka kufanya kampeni zinazoashiria ubaguzi katika misingi ya jinsia, ulemavu, ukabila, udini, maumbile au rangi. Aidha, tunaendelea kusisitiza vyama na wagombea kuwa kunapokuwa na malalamiko yoyote ya kimaadili, basi hatua stahiki zichukuliwe, ikiwemo kuwasilisha malalamiko kwenye kamati za maadili ndani ya muda uliowekwa kisheria. Wakati tume inaendelea kuratibu, kusimamia na kuendesha uchaguzi kwa kutumia sheria za uchaguzi, vyama vya siasa, wagombea na wananchi wanakumbushwa kuwa katika kipindi hiki sheria nyingine za nchi hazijasimama, hivyo wajihadhari na vitendo ama matamshi ambayo yanaweza kusababisha vurugu kwa kisingizio cha uchaguzi. Ndugu wadau, tume inawahakikishia wananchi kuwa imejipanga katika kusimamia uchaguzi wa mwaka huu kwa kufuata katiba ya nchi, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali, na inaamini kuwa kila mdau akitimiza wajibu wake kwa kufuata taratibu, Watanzania wataweza kupiga kura kwa amani siku ya uchaguzi. Tume inatumia nafasi hii pia kuwatoa hofu wapiga kura wote wenye mahitaji maalum, kwa kuwa maelekezo yametolewa kwa watendaji wa uchaguzi kutoa kipaumbele kwa watu wenye ulemavu, wajawazito, akina mama wanaonyonyesha, waliokwenda na watoto vituoni, wazee pamoja na wagonjwa. Kwa wale wasiojua kusoma na kuandika, wanaruhusiwa kwenda na watu wanaowaamini Kwa ajili ya kuwasaidia kupiga kura. Aidha, kwa watu wenye ulemavu wa kuona, kila kituo cha kupigia kura kitakuwa na kifaa cha maandishi ya nukta nundu, tactile ballot folder. Hii ni kwa wale wanaofahamu kutumia maandishi hayo, na kwa wasioweza wataruhusiwa kwenda kituoni na mtu anayemwamini kwa kuweza kumsaidia. Kwa wenye ulemavu wa viungo, vituturi vitakavyotumika kupigia kura vinaruhusu kuwahudumia, kwani kuna pande mbili tofauti. Upande mmoja kuna urefu wa kutosha na kikigeuzwa kinakuwa kifupi kumwezesha mwenye ulemavu wa viungo kupiga kura bila changamoto yoyote. Ndugu wadau, tegemeo la tume kwenu ni kuona mnafikisha ujumbe sahihi kwa wananchi mnaowakilisha ili kila mwenye sifa ya kupiga kura ajitokeze na kadi yake ya kupigia kura katika kituo alichojiandikishia ili kutimiza haki yake ya msingi ya kikatiba ya kupiga kura. Tume itaendelea kutoa taarifa kwa wakati na kwa njia mbalimbali kuhakikisha wananchi wanafahamu na kuelewa mchakato wa uchaguzi vyema. Aidha, muendelee kuviasa vyama vya siasa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na maadili katika kipindi chote cha kampeni. Ndugu wadau, kwa mara nyingine napenda kuwashukuru tena kwa kuitikia wito na kushiriki kikao hiki muhimu kwetu sote. Tume inawahakikishia kuwa itasimamia uchaguzi huu kwa kuzingatia katiba ya nchi, sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia uendeshaji wa uchaguzi. Lengo likuwa kuhakikisha uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 unakuwa huru, wazi, wa haki na wa kuaminika kwa kuweka mazingira sawa ya ushindani kwa wagombea na vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.